Kwa jina naitwa Padri Emmanuel Meza, ni padri wa Jimbo Katoliki la Mbeya, ambaye nilipata elimu yangu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na katika Chuo cha Sheria cha Tanzania kilichoko Dar es Salaam, na nikahitimu kama wakili, na kwa sasa nipo katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kama mwanasheria wa chuo. Kwa upande wa Kanisa la Tanzania, na leo sasa tunapofanya mjadala na majadiliano juu ya haki za binadamu kulingana na tamko la haki za binadamu na hati ya Baba Mtakatifu ya amani duniani, Kanisa Katoliki Tanzania limefanya mambo mengi katika nyanja mbalimbali. Tukianza na nyanja ya kulinda uhai, tumeona kanisa likiweza kuwa na hospitali, kuwa na zahanati, kuwa na vituo vya afya vingi ambavyo vinalinda na kutetea haki za binadamu, hasa hasa haki ya uhai. Lakini kadhalika pia tumeona Kanisa la Tanzania likitoa matamko mbalimbali kama tamko lilotolewa mwaka 2017 likiweza kuiomba serikali kuona kwamba inakataza na kusitisha mauaji ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa wakati ule, watu kupotea na uvunjwaji wa haki za binadamu mbalimbali. Lakini licha hivyo pia tunaona kanisa limeweza kuendelea kuwahamasisha, kuwafundisha waumini wake juu ya demokrasia, ushiriki katika masuala ya kisiasa na zaidi sana pia, lakini pia kuona katika mwaka 95 kutoa nyaraka na waraka ambao ulikuwa unawaelekeza waumini wake juu ya namna bora ya ushiriki katika uchaguzi ule, na hasa tukizingatia kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Lakini pia tumeona kuna maendeleo mbalimbali katika nyanja za afya, ambao tumeona kwamba tuna zahanati nyingi kama 200 na kidogo, bado tuna vituo vya afya, tuna hospitali, mpaka tuna hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Hayo yote ni maendeleo ambayo yote yanalinda haki za binadamu na hasa katika uhai. Lakini pia tumeona tuna shule nyingi, kuanzia shule za awali, shule za misingi, lakini pia tuna vyuo vya kati, lakini tuna vyuo vikuu kama vinne katika kwa sasa na vyuo vikuu vishiriki vingi sana. Hivi vyote vimetoa elimu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwa hivi vyuo vikuu tunaona kwamba vinatoa mafundisho ya sheria na hayo yote yanahamasisha na kuona kwamba raia wa Tanzania wanafahamu haki zao. Lakini sambamba na hilo pia tunaona kwamba pamoja na hayo kumekuwa na maendeleo mbalimbali, na maendeleo kama vile hizi taasisi zote ziwe za afya, ziwe za elimu, zimeajiri watu mbalimbali ambao kupitia watu basi hao watu wanapata ajira yao, hawa watu wanapata maisha yao ya kila siku, na hawa watu wanapata maendeleo yao ya mwili na roho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine kanisa limefanya mchango mkubwa. Lakini licha hivyo pia limetoa sera mbalimbali kwa ajili ya ulinzi wa mtoto, lakini kadhalika pia limeweza kutoa maelekezo mbalimbali namna ya uboreshaji wa nyumba za ibada, kama vile kuwa na nyumba ambazo zitaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu, lakini pia kuwa na vyoo rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini pia hata lugha za alama kwa watu wenye ulemavu katika nyumba zao za ibada.